Mentor wangu kuna siku alikuja kwenye kisa session, then sikuwa sawa, nilikuwa nalia. Then akaniuliza ni kitu gani ambacho kinakufanya uwe hivyo. Ilikuwa ni kuhusu academic, yani ni mambo ya academic kwa kweli nilikuwa nimefeli, nilikuwa na division 3. Then akakaa na mimi tukaongea, akanielezea namna ya kusoma, ni mbinu gani naweza kutumia, ni kwa namna gani nishirikiane na wenzangu ili niweze kuperform vizuri. Na ni kweli sasa hivi kuna matokeo mazuri, na perform vizuri and namshukuru kwa kweli mentor wangu.
Sitakuja kuisahau mimi na mentor wangu. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumatano ambapo mentor alikuja darasani kuendelea na kipindi. Hiyo siku ilikuwa ni muda tu mchache kabla tulikuwa tushamaliza nini? Tushamaliza mitihani. Siku alivyokuja kama kawaida ya mwalimu lazima ajulie wanafunzi hali, na akatupa pole za mitihani, na kwa sababu matokeo yalikuwa yashatoka akauliza, matokeo yametoka, what are your results? Mmepata kitu gani? Waliofaulu onyeshe mikono, waliofaulu vizuri. Kiukweli watu walinyosha mikono wengi, na kila mtu alikuwa anaelezea hii nani feelings zake ya juu ya mitihani ambayo wameifanya, kuwa wamefaulu vizuri na amefurahia matokeo yake. But mimi nilikuwa so disappointed because katika somo ambalo nilikuwa nalipenda sana ndo yani ilitokea kuwa nimefeli sana ambavyo nilikuwa sijategemea, na nilikuwa nishakata tamaa. Jumlisha na mwenyewe kaje pale akawa anasema kuwa ni wanafunzi wangapi ambao wamefaulu masomo vizuri, and sikunyosha mkono wowote. Basi akazungumzia kipengele fulani hivi kuhusu kama motivation. Akasema kuwa najua kuna baadhi yenu ambao hawajafanya vizuri, hawajaonyesha mikono. Nikaona like analenga mimi sasa hapo. Nikawa namsikiliza. Akasema I know kuwa kuna watu ambao hawajafanya vizuri. Nikawa namsikiliza. Ila msikate tamaa, siku zote kitu kama mtu unakipenda, ukiweka nia unaweza. Bas, nikawa nimequote yale maneno yake, nikashikilia ushauri wake. Though ilikuwa sio rahisi kama unavyofikiria, cause ilinichukua muda, nikaona kabisa siwezi, nikata tamaa kabisa. Sasa tukawa tumepitia kipindi fulani hivi tunajiandaa na maandalizi ya mtihani wa moko. Nikasema sasa kama mitihani ambayo iliyopita ni ya darasani sikufanya vizuri, je, hii moko? Na tunasikiaga kwa moko ni ngumu, hauwezi hivi hivi, sio kirahisi hivyo. Nikasema anyway, madam kashasema kuwa ukiweka nia, ukiweka nguvu unaweza. Okay, mitihani ikafika, nikasoma kwa kadri ya uwezo wangu, nikamwomba Mwenyezi Mungu anisaidie, na namshukuru Mungu nikafanya mtihani vizuri, nikatoka kwa chumba cha mtihani. Cha kustaajabisha kabisa, somo ambalo nilikuwa sina hata ile yani kusema kuwa hili naweza nikafaulu vizuri, it was unexpected. Nikaja kuangalia kwenye result, somo la language ambayo nilikuwa nalipenda but kufaulu ilikuwa nini, siwezi. Nikaja kujikuta nimefanyaje, nimeliperform. Lakini nikajua kumbe that moment ambao madam alishare na sisi, ile wosia alotutolea, motivations, encouragement, ndio ilinifanya mimi mpaka leo nikapata these results. Kwa nilifurahi sana sana sana.